Majenzi mko sawa? Mko kadi? Eh? Tusiongee mambo ingine hiyo. Hiyo ifikisha hapo, usiniletee kisirani. Tamu ama tamu 10, shauri yako, mimi sijui. Mimi najua mambo ya kwenda mbinguni.
We don't care.
Wanasemaga nanunuaga watu.
Yes.
Usilete mama yako nimnunue. Ati nahonga watu. Nionge watu miaka yote hiyo nahubiri, niongaonge watu. Saa ingine mnanishangaza hata. Hata Mungu anihamishe hiyo Kenya hiyo. Wacha niwaletee Gen Z mwenzenyu awasalimie. My heart cool.
Come again.
Heart cool, heart balance. My finishing in the heart.
Kichwa yako iko sawa, you man?
No. Ule anafanya heart hii. Ndio huyu sasa.
Okay.
Now your head correct.
Wake za wachungaji kama wataingia mbinguni hawatafika 10. Pastor msichana akiingia kwa ofisi ni mpaka uulize secretary alikaa huko dakika ngapi? Uje uulize secretary, huyo watu wangapi waliingia jana? Nani? Walikaa vipi?
Look at you.
Sasa hiyo surely. What is that? Mke wa pastor, hii nini unaweka kwa akili yako? Unapigia secretary simu namuuliza alikaa masaa mangapi wapi yo mama?
Nani? Nauliza wewe.
Hata nasikia nimechoka na hizi sarakasi. Mnaweka tu vitu zile baya baya. Sikupewa kiti hapo.
What?
Sikupewa nisalimiane. Ati kama mwanamke atalete pesa kwa ofisi mpaka apitie kwa mama. I thank God mke wangu ana hizo vitu hizo.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Lakini ziko kwa makanisa. Matakataka tu.
My God.
Kwani akitaka kwenda naye kule mke wa pasta, sasa mkiweka hizo vitu kwa mioyo yenu, mtu atatoa kwa hazina ya moyo wake.
Hey!
Ukiweka hizo vitu huduma yenu itakuwa dogo.
Hey!
Sababu unaona tunaombea mke na mume. Huyu mume aliibiwa karatasi. Huyu mke naye akaenda Mombasa. Wote wawili hawana kitu. TV yenyewe pasta umekopa. Kiti yenyewe umekopa, mlafi wewe.
Why you talk to me like that?
Sasa itabidi kila Jumapili ni financial breakthrough.
Hey!
Ukitolea Mungu hii, wewe si umtolee.
Hey, Jesus Christ of Nazareth.
Mwingine anaambia watu ati unaweza puliza, utolee Mungu sadaka, atakupatia pesa ulipe hiyo puliza.
Exactly.
Si upulize wewe ng'ombe.
Oh my God.
Jinga wewe. Shetani mkubwa. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule anapigana na wewe. Usiniambie mambo ya shetani mimi.
Oh, poor child.
Tusiongee. Relax.
Jesus! What did you say?
Hata wale imechacha, wacha ichache.
My God.
Utaambia watu kwamba utaambiaji watu.
Jesus.
Nilikuwa na mkokoteni. Nikang'ang'ana. Nikaja hapa Nairobi, magazeti zote, magazeti, maredio, takataka, haitakuzuia kwenda. Haitakuzuia kwenda. Haitakuzuia. Hiyo ni umbwa inaongea. Hiyo ni umbwa. We pita, wachana nao. Hakuna mtu atakayefunga kile ambacho Bwana ameachilia.
Nice.
Ukijua leo, hata ukifika kwa hiyo kanyumba yako, ukaongelesha hiyo kanyumba, waambie wewe, takuacha hapa tu wewe, kisirani wewe. Naenda very soon. Wewe kasofa set. Kengine kako kalikuwa ukikaa unaingia ndani. Itabidi saa kutoka utafute mtu akushike mkono. Na gastovu ile ya kuzima hivyo.
Do you know who you're talking to?
Nonsense.
Mtu kama wewe mkubwa na ndevu sijui za kukopa, utakujaji kwa nyumba ya Mungu na mea? Na si kukosa.
This man.
Si kukosa mama kama wewe na watoto umezaa dunia nzima, watabarikiwa vipi watoto?
Jesus,
Mnaharibu tu.
God forbid.
Basi munisamehe.
Hapana.
Hata msinisamehe ati sikuvaa suti. Sasa suti inamaanisha nini? Leo nimekuja na sport shoes.
Is there anything wrong with your head?
Ndio ukileta shida nitakuonyesha ujinga yako hiyo.
What?
Mimi si pastor. Wameleta system, kuna dawa zimekuja. Unapimwa kama hauna HIV, unapewa hizo dawa free. Sasa wanaweza lala fanya usherati na utapatwa na ukimwi.
Correct.
Magui maya, mkufe nyinyi wenyewe. Sasa mnafuga hii, mnafugua hii.
What?
Sasa huyu mtu akifanya hiyo usherati, accident mtamuokoa, kansa mtamuokoa. Sasa mfuge hii, mfugue umalaya. Sasa watu hawana hofu ya umalaya, na we utalipa siku moja.
Hapo apostle anasema tu ukweli. Hakuna watu wanakuanga na visirani kama mabibi ya mapasta. Bibi ya pasta hata hawezi ruhusu a woman akae karibu na pasta for that long. Huwa ana overthink. Unasikia venye Jemo anasema hata tu mshirika kwenda kuona pasta, bibi ya pasta anataka lazima akuwe aware. Lazima secretary amwambie leo mama fulani na fulani atatembelea pasta kwa ofisi na watakaa masaa fulani. Na yenyewe after huyo church member ameondoka, bibi ya pasta lazima aconfirm alikaa hapo for how long. Na hata labda anaweza uliza walidiscuss nini. Kwa sababu gani? Cause wao wanaonanga as if hiyo ni opportunity ya kutokwa mzee. Na ni ukweli, si uongo, kuna incidences ambao unaweza tokwa, lakini sasa utashuku aje hadi church member? Sasa wewe kama utasema unataka kushuku every member of your church, wewe unafikiria hata pastor wako atatambulika aje? Pastor apewe chance ya kusocialize na church members, watu wamjue vizuri, be it men or women. Lakini pia tena for some reasons mi naweza defend hao watu. Unajua sasa ukikaa vibaya utatokwa. Utakaa kaa useme "Ah, hao ni watu wa kanisa hawezi nitoka mzee." Upate pasta ashaenda. Na cause unajua pasta ni pasta tu akiwa kanisani. Ikifika kwa ofisi pasta pia anaweza kuwa fisi. Pia yeye anaweza tokwa tu mzuri hata ushangae kwani mtu alikuwa convinced aje virahisi. So on the other side, bibi ya pasta pia ako na right ya kujidefend. Ako na right ya kutetea mpoa wake asibebwe. Cause pia mi siwezi kuambia ati uta believe ama utaamini kila mtu ako tu pale for spiritual reasons. Kuna wenye wako hapo na sababu zao. Kuna mwingine labda anaenda hapo kumchochea, kumchochea, labda alikuona na mtu mahali. So pia mabibi wa mapasta mi naona wako right. Lazima wakuwe strategic, wajaribu kulimit socialization ya mpoa wake na church members, kwa sababu binadamu ni binadamu tu, utatokwa man.